أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salam kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tuko katika muendelezo wa darsa zetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na darasa lililotangulia biaunillahi tabaraka wa taala tulielezea nafasi ya Lailatul Qadri na fadhila za Lailatul Qadri na hasara ya mtu ambaye hatoneemeshwa kuipata Lailatul Qadri. Kwa mara nyingine, alal asafi shadidi, tunaweza tukasema hivyo tukiwa katika kumi la khitamu, kumi ambalo twapasa kujaa misikitini kwa kukaa itikafu, kusoma Qur'ani, kuleta adhkari. Lakini kwa masikitiko makubwa zimekuwa tamaduni zetu na ilivyozoeleka, tunakuwa na wimbi kubwa sana unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kila siku zinapopungua kadhalika na watu kuingia katika masala ya ibada ndipo wanapozidi kupungua. Lakini ilivyoikawa hasa ni bora kule mwanzo wa Ramadhani tungelikuwa watu wachache, lakini mwisho wa Ramadhani ingelikuwa msikiti usitoshe kwa sababu ya kukaa itikafu katika hili kumi la itikum minan nar. Badala yake kumi hili la itikum minan nar, watu hujaa madukani, hujaa masokoni kwa ajili ya maandalizi ya al-Eid. Eid ni kitu kidogo sana, pamoja na kwamba nayo ni katika sehemu ya ibada, lakini fadhila zake na sharafu zake haiwezi kulingana na siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Kuna watu wana furaha tele kwa kuona kwamba tunafika ukingoni mwa Ramadhani, lakini watu waliomtambua Allah subhana na watu waliomfahamu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam lazima wanakuwa na majonzi na huzuni tele kwa sababu ya kuondoka kwa mwezi wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, lau taalamuna, lau mungelikuwa mnajua, ma fi Ramadhana, faida na kheri zilizomo ndani ya mwezi wa Ramadhani, la wadidtum, mungelipenda nyinyi, antakuna sanatu kulluha, kuwa mwaka wote mzima Ramadhani. Anasema Mtume tungelitamani iwe hivyo, lakini yawezekana ndio hatujui hivyo, ndio miongoni mwetu wamekuwa na furaha kwa Ramadhani kuondoka kwake. Sasa hawa walio na furaha kwa kuondoka Ramadhani wanajifananisha na kujishabihisha na nani? Wanajifananisha na kujifananisha na sheitani alaihi laanatullah. Kwa nini wanajifananisha nao? Kwa sababu ilipoingia Ramadhani, sheitani alikuwa amefungwa na kutiwa korokoroni, na wafuasi wake katika binadamu kadhalika. Marusha roho yamesimama, madude gani yamesimama, mabongo fleva yamesimama, magoma mbalimbali yamesimama. Kwa hivyo watu wanahisi wamebanika, watu wanahisi hawako huru kwa kufanya yao. Kwa hivyo wanafurahi sana kwa kuondoka Ramadhani. Lakini hao ikhwanu shayatin, hao ni ndugu wa sheitani hao. Wakana shaitanu lirabbihi kafura, na sheitani amekuwa kwa Mola wake anakwenda kinyume na maamrisho yake. Lakini alhamdulillahi rabbil alamin, siku zote haki ubaki, pengine na wachache. Haki haitegemei wingi wa watu, haki inategemea akina nani wamesimama na haki. Na mara nyingi Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, wa qalilum min ibadi yashakur, wachache sana katika waja wangu wenye kutambua nafasi yangu na kunishukuru. Sisi tunasema alhamdulillah kwa kutubakisha bado katika nyumba hii. Tunasema alhamdulillah kwa kutuhudhurisha katika majlisi hizi. Hizi majlisi zina kheri, hizi majlisi zina faida, hizi majlisi ndiyo barabara ya kutufikisha katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia likulli shay'in tariqun, kila kitu kinayo barabara ya kukifikia kitu hicho. Kila kitu kinayo barabara ya kukifikia kitu hicho. Wa tariqul jannati, na njia ya kuipata au kuifikia pepo, alilmu, ni kukaa katika vikazi kama hivi, vikazi vya ilmu, vikazi vitakavyotuelekeza kumtambua Mola wetu subhana, na kutambua anayostahiki Mola wetu subhana, na kumtambua mtume wetu alayhi salatu wassalam, na anayostahiki mtume wetu alayhi salatu wassalam. Si vikazi vingine, bali ni vikazi hivi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametukirimu tukawemo ndani ya vikazi hivyo. Tunapaswa kusema alhamdulillah. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu wa radiyallahu anhu anasema katika maneno matukufu, anasema man kana fi talabil ilmi, mtu yoyote atakayekuwa katika barabara ya kutafuta ilmu, mtu yoyote atakayehudhuria vikao vya darsa, vikao vya ilmu, anasema kanatil jannatu, inakuwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala fi talabihi, inamtafuta yeye. Wewe kwa kuhudhuria vikazi vya ilmu, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na yao inafanya kila liwezalo kukutafuta wewe. Kwa hivyo endelea kukaa katika vikazi kama hivi vya kheri, na ukiwa katika nyumba hii tia nia ya kukaa itikafu, kadhalika unakuwa unapata thawabu za ibada ya itikafu, unapata thawabu unapata za kuhudhuria darsa kama hizi. Jitahidi sana nia hiyo ya itikafu isije ikakupita. Man kana fi talabil ilmi kanatil jannatu fi talabihi, mtu yoyote anayehudhuria katika vikao vya ilmu, basi huyo mtu pepo inamtafuta yeye. Atujaalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa miongoni mwa wale watu ambao Pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala inawatafuta. Jana tulikuwa katika mlango unaozungumzia Lailatul Qadri na fadhila zake, tukayasema maneno ya wana wazuoni, maneno ambayo waliyasema kwa kuijengea hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ni sahihi. Wanawazuoni wanatuambia, tulisema katika darasa la jana, waalam, walituambia nataka ufahamu, tena ufahamu vizuri, tena uzingatie sana, anna man fatatuhu Lailatul Qadri, mtu yoyote ambaye Lailatul Qadri itakuwa imemfutu, faqad fatahu khairun kathirun, huyo mtu amepitwa na kheri nyingi. Mtu yoyote ambaye itamfutu Lailatul Qadri, wanawazuoni wetu wanayanukuu maneno ya Bwana Mtume, wanafika mahala wanatuambia hivyo kwamba mtu iliyomfutu Lailatul Qadri amefutu, huyo mtu amepitwa na kheri zilizo nyingi. Maneno haya hawakukurupuka wanawazuoni kutueleza, bali maneno haya wameyachukua katika hadithi ya Bwana Mtume, hadithi aliyoirawi Sayyidina Anas, anasema dakhala Ramadhanu, Ramadhani iliingia, faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Allah akasema, inna hadha shahr, hakika ya mwezi huu, qad hadharakum, kwa hakika umewahudhuria. Mwezi wa Ramadhani umewahudhuria, mwezi wa Ramadhani umewafika. Wafihi, na ndani ya mwezi wa Ramadhani, lailatun khairun min alfi shahr, uko usiku mmoja atakayewafikishwa katika usiku huo kufanya ibada, ibada zake zinakuwa na daraja kubwa kuliko ibada za miezi 1000 ya mtu ambaye hakuipata Lailatul Qadri ndani yake. Akaendelea kusema man hurimaha, atakayekoseshwa Lailatul Qadri faqad hurima alkhairu kulluhu, huyo mtu atakuwa amekoseshwa kheri zote. Wala yuhramu khairuha, na kwa ufupi hakuna atakayekoseshwa kheri za Lailatul Qadri illa mahrumun, isipokuwa huyo mtu ni mtu aliyokoseshwa kheri. Ukiona mtu kaikosa Lailatul Qadri, huyo mtu ni maharumun. Maneno haya tuliambizana katika darasa lililotangulia. Kwa hivyo Lailatul Qadri bado insha Allah inaendelea. Leo kwa mwezi wa kwetu tuna mwezi 24 kama nitakuwa sijakosea. Kwa hivyo bado Lailatul Qadri tunaendelea kuwa nayo hata katika ule utaratibu wa witri. Kuna mwezi 25, kuna mwezi 27 na kuna mwezi 29. Siku hizo zote Mtume sallallahu alayhi wasallama amezitaja na kujijumuisha kwamba ni katika siku zinazotarajiwa Lailatul Qadri. Kwa hivyo kama jeuzi ilikupita, kama mwezi 21 ilikupita, kama mwezi 23 ilikupita, basi hujachelewa ndugu yangu katika imani. Zitafute Lailatul Qadri katika hizo siku tatu ambayo zimebakia, ikiwamo na kuanzia leo, usiku wa leo. Kadhalika Mtume mwenyewe alayhi salatu wassalam alituambia vile vile tuitafute Lailatul Qadri katika hili kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Hapo sasa usiichague mwezi 21 wala 23 na kadhalika, bali alituambia tuitafute katika kumi la mwisho la Ramadhani. Tayib, Tulipoanza mlango wetu, shekhe alianza kutwambia fadhiluha. Awalan fadhiluha, alitusomesha katika fadhila za Lailatul Qadr. Alipotufahamisha fadhila zake, akaingia thaniyan wajhu tasmiyati bilailatil qadri, akatueleza kwa nini imeitwa usiku huo Lailatul Qadr, akatusomesha maana iliyopelekea kuitwa usiku wa Lailatul Qadri. Tukafika katika thalithan, jambo la tatu, istihbabu tahari Lailatul Qadri, usunna wa kuitafuta Lailatul Qadri, wal ijtihadi fil ashri al awakhir, na kujitahidi katika kumi la mwisho. Rabian, tukafika katika kipengele cha nne, al-a'malu almustahabbatu fi hadhihi llaila, amali zinazosuniwa kuzifanya katika usiku wa Lailatul Qadr. Kadhalika tuliendelea na darasa letu, tukasimama katika kipengele cha iqadhu ahlihi lissalati, kwamba Mtume kwa umuhimu wa Lailatul Qadri alikuwa anafikia kuwaamsha watu wake nyumbani wote washiriki katika kufanya ibada katika hili kumi la mwisho, madhumuni makubwa ikiwa kuitafuta Lailatul Qadri. Tukiendelea na darsa letu, tunaingia katika kipengele cha tano. Khamisan, kipengele cha tano, waktuha, wakti wa hii Lailatul Qadri. Anatuambia mwana wazuoni huyu, ikhtalafati araul ulamai, rai za wanawazuoni zimetofautiana, fi tahdidi waktiha, katika kuaini hasa waktu wa Lailatul Qadri. Rai za wanawazuoni zimetofautiana, ila akthar, ziko kauli nyingi za wanawazuoni, zaidi min 40 qaulan, ziko zaidi ya kauli 40 kuhusiana na tahadidi ya wakati wa Lailatul Qadri, zaidi ya kauli 40. Walakin arjahuha, lakini ile kauli ambayo inaonekana nzito, wa aqwaha, inaonekana yenye nguvu, annaha fil witri, kwamba tahadidi ya Lailatul Qadri imo katika witri, minal ashri al awakhir, katika kumi la mwisho, min Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa annahu muntakila, na kwamba Lailatul Qadri inagura, inahamahama, muntakila, inagura. Kwa hivyo kauli zinazohusu Lailatul Qadri ziko nyingi. Miongoni mwa kauli hizo watu wanasema mwaka mzima ndani yake imo Lailatul Qadri. Mwezi wowote ule ukifanya ibada usiku unaweza ukabahatika kuipata Lailatul Qadri. Ipo kauli inayosema siku zote katika Ramadhani ndani yake imo Lailatul Qadri. Kwa ufupi, ziko kauli za wanawazuoni zaidi ya 40 ambazo zimehitalifiana kuhusiana na tahadidi ya wakati maalum kuhusiana na hiyo Lailatul Qadri. Kwa hivyo, khamisan, jambo la tano, waktuha, wakti wa Lailatul Qadr. Ikhtalafat araul ulamai, rai za wana wazuoni zimepishana, fi tahdidi waktiha. Na tukizungumza rai za wanawazuoni, wanafunzi wenzangu, maana yake wanazuoni wametofautiana ufahamu wao. Hapa ndipo tunapoonyeshwa kwamba hatupaswi sisi kutukanana kwa sababu ya wewe kuifahamu rai ya huyu ukaishika rai ya huyu Ukaiona rai ya mtu mwingine kuwa haina maana na kumtukana na kumchechebua. Hawa wote wanawazuoni, na kila mwanawazuoni alipoona hili ndiyo sahihi, aliona hivyo kutokana na taaluma, hakuona hivyo kutokana na hawa nafsi, si kwa sababu ya matamanio yake. Alifikia hapo kutokana na dalili ambazo Allah yeye amempa alizozifahamu. Na kama tunavyofahamu, kila mmoja wetu Allah subhanahu wa ta'ala amempa uwezo wake katika kufahamu, na hilo bila shaka limethibitishwa katika Qur'ani, wa fauqa kulli dhi ilmin alimun. Unaweza ukaona katika kisa cha Hidhri na Nabii Allahi Musa, ni ushahidi wa kutosha kwamba Musa alayhi salam anaulizwa na watu waliowahutubia, anaulizwa man a'lamu nnasi, nani aliye mwanawazuoni kuliko wote katika dunia? Musa hakulirejesha kwa Allah hilo, bali akasema ana. Hili neno halikumfurahisha Allah subhana. Mwenyezi Mungu akamuandalia safari Musa ya kumwambia sasa itabidi wende ukasome. Alipokwenda kuhangaika kutafuta ilmu na yale yaliyomkuta katika safari hiyo, pamoja na subira za mitume akiwamo Musa ni ulul azmi, lakini alifika kusema laqad laqina min safarina hadha nasaba. Hii safari ya taaluma, safari ya kwenda kusoma si nyepesi, tumefikwa na tabu katika safari hii. Lakini mwalimu aliyemuona kwa mazingira ya kawaida, akili haikubali kwamba alikuwa mwana wazuoni kumshinda Musa mpaka Mwenyezi Mungu amwambie Musa nenda ukasome kwa Hidhiri, wakati Musa yeye ni nabii, ni mursal, amepewa kitabu katika ulul azmi, miongoni mwa mitume waliotajwa katika Qur'ani, mitume 25 wale, ana daraja kubwa kubwa, lakini Hidhir hao waliozungumza daraja yake kuzidia yeye ni nabii basi, lakini alikwenda kusoma kwa Hidhiri na hatimaye hakuweza kupata hiyo taaluma, zaidi ya kushindwa alikoshindwa, akaambiwa nitakupa tafsiri ya yale ambayo hukuweza kuyavumilia. Bwana Mtume anasema natamani Musa angelikuwa na subra tukapata hizo ilmu alizokuwa nazo Hidhiri. Tumefahamiana eh? Hata masahaba wa Bwana Mtume katika ufahamu na wao wametofautiana. Kwa hivyo rai kama hizi za wanawazuoni tunapoziona, wewe unapovutika na rai za mwanawazuoni mmoja, usije ukamponda mwingine aliyevutika na rai ya mwanazuoni mwingine, hivyo itakuwa sio sawa. Tumefahamiana? Tayib. Kwa hivyo kuna rai zaidi ya 41, walakin arjahuha, lakini iliyotopea shekhe kwa maono yake anasema wa aqwaha, na iliyokuwa na nguvu yake, annaha fil witri, kwamba hii iko katika haya masiku ya tofauti tofauti katika witri minal ashri al-awakhiri min Ramadhan, wa annahu muntakila, na kwamba na yao inagura 21, 23, 25 wa halumma jarra. Amma kaunuha fil witri, ama kuwa kwake Lailatul Qadri iko katika masiku yasiyogawika, minal ashri al-awakhir, katika lile kumi la mwisho, min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, wa annaha muntakila, na kwamba huwa inagura. Anatuambia amma kaunuha fil witri min al-ashri al-awakhir falima thabata min hadithi Aisha. Tunasema hivyo kwa ushahidi wa hadithi ambayo ni sahihi, imethibiti riwaya ya mama Aisha anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, Anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, qal, amesema kuambia ummati wake, taharrau lailatal qadri, utafuteni usiku wa cheo, fil witri, katika masiku ya witri, minal ashri awakhiri min Ramadhana, katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Kama tulivyosoma darasa lililotangulia kwamba Mtume aliwaambia kwamba nilikusudia kuja kuwapa taarifa ya Lailatul Qadri usiku wenyewe kwa dhati, lakini ukatokea ugomvi baina ya vijana wawili ikapelekea kuusahau huo usiku wenyewe. Kwa maana hiyo sasa itabidi mujipinde katika masiku ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani. Katika kila siku mtu asilale akakoroma usiku wote ukamaliza, ili mradi Mungu akimpa taufiki ajaalie na yeye awemo katika waliofanya ibada katika usiku wa Lailatul Qadri. Tayib, wa amma kaunuha muntakila, ama kuwa Lailatul Qadri inagura, faqad warada fi hadithi thubutiha, imekuja katika hadithi ya kuthibiti kupatikana lailata 21, mwezi 21, wa fi lailati 23, na katika usiku wa mwezi 23, wa fi lailati 27, na katika usiku wa mwezi 27, wa fi 29, na katika usiku wa kuamkia mwezi 29. Misiku hii yote inatarajiwa Lailatul Qadri. Na kama tulivyoambizana, jitahidi sana na wewe usikosekane katika watu waliofanya amali njema katika Lailatul Qadri. Jana tulisomeshwa kwamba jambo muhimu sana na la msingi sana kuyajenga makaburi yetu kabla hatujahamia ndani ya hayo makaburi, na njia bora kabisa ya kuyajenga makaburi yetu miongoni mwayo ni katika misiku hii mtu kujitahidi kufanya amali njema. Sayyidina Abu Bakari radhiyallahu ta'ala anhu anasema, man dakhala alqabra, mtu atakayeingia kaburini. Man dakhala alqabra, mtu atakayeingia kaburini bila zadin, akaingia bila ya kuchukua masurufu, akaingia hana zawadi yoyote, anasema fakaannama rakiba albahara, kama kwamba huyo mtu anasafiri baharini, lakini anasafiri baharini bila safina, bila ya kuwepo jahazi wala mashua wala meli wala ngarawa. Ni jambo ambalo muhali, safari yake hiyo siyo salama, na mtu yoyote ambaye atakuwa kapoa tu katika dunia, hafanyi amali njema, atangulizi amali njema, huyo mtu anapokwenda kuingia kaburini anaingia katika sehemu moja ngumu sana, sehemu ambayo ni hatarishi, kama anavyoingia mtu baharini bila ya kuwa na chombo cha kusafiria. Kwa hivyo kupitia maneno haya makubwa ya khalifa wa kwanza wa Bwana Mtume sallam, anatuhimiza khalifa huyu kuanza kutanguliza masurufu yetu katika makazi yetu ya barzakhi, ambayo makazi hayo huishi watu waliomo makaburini. Tujitahidi sasa, nafasi za kutafuta hayo masurufu hayo ndiyo tuzitumie Lailatul Qadri. Tunafahamiana eh? Tayib. Fa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu fi hadithin, katika hadithi ndefu, wa fihi, ndani ya hadithi hiyo, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume wa Allah amesema, uritu hadhihi laila, mimi nilionyeshwa huu usiku wa Lailatul Qadri, thumma unsituha, kisha nikasahaulishwa. Nilionyeshwa hasa, nikafahamishwa hasa usiku wa mwezi fulani, ilitokea kwangu hilo, lakini nimesahaulishwa. Fabtaghuha, fabtaghuha, utafuteni usiku huo, fil ashril awakhiri, katika kumi la mwisho. Ama kumi la mwisho ana uhakika Lailatul Qadri imo ndani yake. Alichosahaulishwa yeye Lailatul Qadri muayyan, usiku maalumu kuwa ni huu, hilo ndilo alilosahaulishwa. Wabtaghuha, utafuteni usiku huo, fi kulli witrin, katika kila siku ya witri, yani katika 1, 3, 5 na kuendelea. Fi kulli witrin waqad raaituni asjudu fi ma'in wa tinin, mimi nilijiona katika ndoto kwamba ninasujudi katika maji na udongo. Fastahallati samau, mawingu au mbingu na yao ikapiga kelele ya radi zile. Fastahallati samau fi tilka laila, katika usiku huo. Faamtarat, pakanyesha mvua. Fawakafa nnasu fi musalla nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa hivyo wakawepo watu katika mswala, mahala ambapo Mtume ameswali katika usiku wa 21 wa mwezi 21. Fabasarat aini Rasulallah, anasema mtoaji wa hadithi Abu Saidi, jicho langu likamuona Bwana Mtume, wa nadharati ilaihi, likamuangalia Bwana Mtume, insarafa mina subhi, akiondoka katika swala ya asubuhi, wa wajuhuhu mumtalia tinan wa maan, hali ya kuwa uso wake umejaa dongo, umejaa na maji kama alivyoona. Na huu ulikuwa ni usiku wa mwezi 21. Tunafahamiana? Tayib, tukiendelea, fa fi hadha alhadithi, katika hadithi hii, kanat, ilikuwa Lailatul Qadri lailata 21, ilikuwa ni usiku wa mwezi 21. Kwa hivyo mwezi wa 21 alhamdulillahi umepita. Laalla baadhuna, huenda baadhi yetu walikuwapo katika usiku huu wakazungumza na Mola wao. Lakini vile vile mwezi 23 alhamdulillahi umepita, huenda miongoni mwetu walisimama insha Allah katika usiku huo. Tunaungojea mwezi wa usiku wa mwezi 25 ambao ndio usiku wa leo. Kama ulipitwa katika misiku iliyotanguliwa, tahadhari sana, usiku wa leo usikupite. Usiku wa leo ni miongoni mwa misiku yenye kheri, usiku wa Lailatul Qadri. Na hii ndiyo faida ya kuhudhuria katika vikao kama hivi. Unasoma, unafahamu, unafanya ibada ukiwa na uhakika kwamba ibada yangu ninaifanya katika kiwango kilichokuwa bora. Maana ibada na ilmu ndiyo ibada inayotakiwa. Ibada na ilmu ndiyo ibada inayotakiwa na kupendezwa mbele za Allah subhana. Lakini ibada pamoja na ujahali, kwanza unachukua muda mwingi sana, lakini la pili, ibada yenyewe inakuwa na faida ndogo sana. Na kwa umuhimu wa kuhudhuria vikao kama hivi, ndiyo mmoja wa viongozi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, alaikum bimujalasati lulamai, jilazimisheni sana mukakae katika vikao vya wanawazuoni.
Sisi tuko hapa katika kikao kimoja miongoni mwa vikao vya wanawazuoni. Wanawazuoni sio huyu anayesema ndio mwanawazuoni, haya anayoyanukuu kutoka katika vitabu vya wanawazuoni. Kwa hivyo jilazimisheni sana kuhudhuria katika vikao vya wanawazuoni. Wastimai kalami lhukamai, jilazimisheni sana kusikiliza maneno ya watu wa hikma, watu wenye busara. Fa inna Allaha ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu mtukufu, yuhyi lqalba almayita, anauhoisha moyo uliokuwa umekufa, binuri lhikma, kwa nuru ya hikma inayopatikana kwa wale mahukamaa. Kama yuhyi lardha almaitata, kama anavyoihoisha ardhi iliyokufa, bilmatari, kwa kuipelekea mvua. Kila utakapokuwa unahudhuria katika vikao vya ilmu vya darsa, hutoondoka yani mtupu, hutoondoka mtupu. Lazima utaondoka na jambo moja litakalokufanyia sahla ya uwezo wa kutekeleza ibada zako kwa wepesi na kuzitekeleza ibada zako kwa uhalisia. Kwa hivyo tuendelee kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuhudhurisha katika vikao kama hivi, lakini tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala vikao hivi ndio ziwe baraza zetu, vikao hivi ndio ziwe majlisi zetu. Kama watu wana maskani zao, basi Mungu atujalie sisi maskani yetu iwe katika nyumba zake, maskani yetu iwe katika darsa za ilmu yake, maskani yetu iwe tukae na wanawazuoni wake. Atujalie hivyo ndio viwe vikazi vyetu. Lakini vikazi nje ya vikazi hivi, vikazi hivyo kheri yake ni ndogo sana, vikazi hivyo shari yake ni kubwa sana. Tumefahamiana. Wathabata fi hadithin akhar, imethibiti katika hadithi nyingine, ana Abdillah ibn Anas radhiyallahu anhu anna rajulan, kuna mtu mmoja, qala, aliuliza, ya Rasulallah, mata naltamisu hadhihi llailata almubaraka, wakati gani na lini tuutafute usiku huu ulio na baraka, usiku ambao ameuzungumza Allah, tanazzalu lmalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matlai lfajir. Ya Rasulallah, tufahamishe huu usiku tutafute lini? Anamuuliza Bwana Mtume. Qal, Mtume anamjibu yeye, anatujibu na sisi maashara dars, anasema iltamisuha, utafuteni usiku huu, hadhihi laila, usiku huu, 23, utafuteni katika mwezi 23. Hizi hadithi zote zinakuthibitishia lile neno alilotwambia mwana wazuoni, wa annaha muntakila, na Lailatul Qadri ni muntakila, sio katika siku moja tu, iko mwezi 21, iko mwezi 23, iko mwezi 25 na kuendelea. Wathabata an Ibni Abbasi, kadhalika kuna hadithi sahihi imerawiwa na Ibni Abbas, ameipokea kutoka kwa Mtume, annaha lailatu 27, Lailatul Qadri iko katika mwezi 27 wa Ramadhani. Wathabata dhalika marfuan, kadhalika imethibiti kuwa mwezi 27, hadithi marfuu an Ubay ibn Ka'bi, kutoka kwa sahaba huyu Ubay ibn Ka'bi. Wa an Muawiya ibn Abi Sufyana, kutoka kwa Muawiya radhiyallahu anhuma qal qala Rasulullahi Mtume wa Allah amesema kuhusu Lailatul Qadr, iltamisu Lailatul Qadri fi akhiri laila, itafuteni katika usiku wa mwisho katika kumaliza Ramadhani. Yani anakusudia mwezi 29, usiku wa kuamkia mwezi 29. Mara nyingine inakuwa ni usiku wa mwisho katika mwezi wa Ramadhani, si ndivyo? Inaweza ukaonekana mwezi 29. Kwa hivyo usiku huu wa kuamkia mwezi 29 unakuwa ni siku ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Na hapo inapomaliza Ramadhani, wanadarsa, kwa hakika tuwe mahazunina, Tusiwe wenye furaha hata kama inafika siku ya Eid, kwa kuwa tu imepangwa na sheria kuwa ni siku tukufu, ni siku adhimu ya kumshukuru Allah kwa kutuwafikisha kufunga Ramadhani. Lakini kama tulivyotangulia kusema, Mtume wetu anatuambia lau mungelielewa fadhila na matukufu yaliyomo ndani ya Ramadhani, mungelipenda nyinyi Ramadhani iwe mwaka mzima. Na hata kwa mambo yamebadilika, tuseme sasa hivi mambo yamebadilika kabisa Zanzibar. Si miaka 20 iliyopita, sio miaka 30 iliyopita, namna ya taadhima ya Ramadhani ilivyokuwa inaadhimishwa katika Zanzibar, namna watu walivyokuwa wakijistiri, namna watu walivyokuwa wakarimu. Haya mambo yamebaki katika historia. Huenda baada ya miaka 10 wakaja watalii kutalii kujua namna gani miaka 40 ilivyokuwa Ramadhani katika Zanzibar. Sio leo. Lakini pamoja na hivyo, kwa hii Ramadhani kuna unafuu kidogo wa mambo angalau, pamoja na kwamba si katika kiwango hicho. Manake toka juzi namwambia Shekhe Adam mwenzangu huyu, namwambia mwalimu, miaka 10 iliyopita ilikuwa hata hawa akina dada wanaovaa masuruali hawa walikuwa wanaheshimu kwa ile kauli tu iliyotolewa na vijana, tutakayemuona anatembea kavaa suruali tunamtandika bakora, ikawa adabu imepatikana. Lakini walipokuja kutishwa vijana wale, mambo sasa yamekuwa sabhalala, yanakwenda bure bure, yanakwenda ovyo ovyo. Na hivi sasa ukitembea barabarani unawakuta mabinti wamevaa nguo ambazo si heshima kwa mwezi wa Ramadhani, hasa katika taifa ambalo lenyewe linajitambua na kujinasibisha kwamba hapa hatujatangaza tu serikali ya Kiislamu, lakini 99% ni Waislamu. Haikupaswa kuonekana hayo yanayoonekana. Yupo mpumbavu mmoja huko aliwahi kusema kwamba kule Zanzibar, kusema atakayekula mchana njiani au anayeuza chakula katika mwezi wa Ramadhani akaonekana anakamatwa. Kwa nini iwe hivyo wakati sheria tuko huru, kila mtu ana utamaduni wake? Basi kama kila mtu ana utamaduni wake, utamaduni wa Zanzibari hata kama hawendi na dini, basi utamaduni wao kuuheshimu mwezi wa Ramadhani. Sawa, hata kama yanatoka matangazo watu wasende uchi, lakini hayana anayefuatilia. Watu wamelazimishwa kuvaa helmet, lakini wamewekwa watu barabarani wa kufuatilia. Maana yake nini? Usipovaa utakiona cha moto, lakini tu kwa kutangaza msiende uchi huko bila ya kuwa mtu wa kufuatilia haina maana yoyote. Lakini helmet kama hujavaa, gari yako kama haijapasi, sijui kama hivi, wamewekwa watu kufuatilia ili kuhakikisha usalama unapatikana kutokana na usafiri wa magari na vyombo vingine. Si ndio ndivyo hivyo jamani? Basi na Uislamu nao alal asafi shadidi umekosa mtu wa kuusimamia. Hata kama taasisi za Kiislamu tunazo, lakini hazina meno, ni taasisi tu. Mtu anaweza akaitwa na mahakama ya kadhi asende na wala hafungwi. Kitakachofanyika ni kwamba kule mahakamani watasema tunatoa maamuzi ya upande mmoja. Hapo haijaheshimiwa mahakama ya kadhi.
Hebu wewe kafanye kosa katika mahakama ya dunia, alafu uitwe mahakamani ujifanye wenu, waona manunda wenzio watakavyokufanyia. Umefahamu bwana eh? Lakini mahakama ya kadhi, una kesi na mkeo, basi utaitwa huko. Ndugu Shahrani, unaitwa tarehe 8 uhudhurie mahakama ya kadhi saa 3 asubuhi. Kuna shauri linataka kuzungumzwa lililoletwa na mkeo bibi asiyojulikana. Umefahamu bwana? Sasa mie nikiona sisumbuliwi mie, hanifati mtu yoyote, kama yeye kenda kudai talaka mwache apewe talaka huko basi. Sasa hiyo sio hadhi ya mahakama. Mahakama haiwezi kuwa hivyo. Mahakama lazima uheshimu, mahakama lazima uitii. Ingelikuwa mtu hakwenda mahakamani angelifatwa, huna adabu eh? Siku 3 utakwenda kukaa kwanza kiinua miguu, uone watu mule huwa wanacheza dansi au wanacheza nini, utajua. Umefahamu? Kwa hivyo Uislamu wetu sisi hauna wa kuusemea, Uislamu wetu sisi hauna wa kuutetea. Uislamu wetu sisi umebaki tu katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatusemi hawezi kuutetea na kuunusuru, lakini Mungu amesema in tansurullaha yansurukum. Mungu katupa nafasi sisi kuitetea dini yake, kuisimamia dini yake, kuipigania dini yake. Asingeliwajibisha watu kwenda katika jihadi, uwezo wa yeye mwenyewe kuinusuru dini yake anao, lakini alitaka kuwatizama watu. Je, mko tayari hata kuacha uhai wenu kwa ajili ya Uislamu? Si ndio jamani? Huo ndio msiba tulionao leo Waislamu. Ingekuwa kama niko zamani na Sheikh Hasani yule la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Manake ni msiba mkubwa, hakuna cha kusema zaidi ya kusema la ilaha illa Allah. Huu ni msiba maskini Waislamu. Nani kasimama na nyinyi? Nani anaumwa na Uislamu? Nani anaumwa kuporomoka Qur'ani mavyuoni? Hapa miaka 5-6 nyuma ilikuwa tunaongoza katika ushindi wa kuhifadhi Qur'ani. Sasa hivi anatoka mtu Uganda, anatoka mtu Rwanda, anatoka mtu Burundi, anakuja kutushinda sie kwa kuhifadhi Qur'ani hapa. Lakini hili hakuna anayeona kadhalika, linaonekana ni jambo la kawaida. Kambi zimekuwa nyingi. Darasa la 3 wana miezi 3 ya kambi, darasa la 4 wana miezi 5 ya kambi, darasa la 6 wana miezi 5 ya kambi, darasa la 7 wana miezi 5 ya kambi, form 2 kadhalika, form 4 ndo wanahama kabisa watoto nyumbani. Wakati mwingine unaweza ukaletewa mimba tu baada ya kupasi darasa la form 4, akarudi mwanafunzi na mimba. Vipi? Ndio hiyo matokeo yangu division 2. Kuna Uislamu unauma Waislamu katika kitu ambacho mtu anapasa aumwe, aumwe, aumwe na Uislamu wake. Hakuna kitu kingine chochote kitakachokuwa kinastahiki kukililia na kukiumia, na kama mtu kufa afe kwa Uislamu wake. Umefahamu? Tunakwenda sie. Wa an Muawiya ibn Abi Sufyani anasema Mtume, iltamisu lailatal qadri fi akhiri laila, katika usiku wa mwisho wa Ramadhani. Tunakwenda sadisan, kipengele cha 6. Sadisan, kipengele cha 6, asababu fi khafaiha, kwa nini Lailatul Qadri imefichwa? Asababu fi khafaiha, sababu ya Lailatul Qadri kufichwa. Kwa nini tusiwekewe wazi tu kama Ijumaa? Ijumaa ni siku tukufu inajulikana, imewekwa wazi katika wiki Ijumaa. Kwa nini? Ndiyo tunataka kusomeshwa na hilo nalo. An Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu qala kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku moja bwana mtume alitoka, liyukhbirana, ili kuja kutupa taarifa masahaba zake, bilailatil qadr, kuhusiana na usiku wa cheo. Baada ya kutoka, fatalaha rajulani, Wakagombana watu wawili, wakawazogo wanaparurana wale watu wawili. Jamani, hili kwa binadamu linatokea hata kama maswahaba Ni binadamu, shafahamu. Na ndio maana siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akasema, wanazaana ma fi qulubihim min ghillin ikhwana. Siku ya Kiyama kutakuwa na tofauti kidogo na maisha ya hapa duniani. Hapa duniana bebi na bebi wake wanaweza wakachafuana siku moja, siku nzima hawajibiani. Kitandani mtu akampa mweziwe mgongo, umefahamu? Bebi na bebi huyo, hani na hani huyo, dia na dia huyo, anadona panado mwenzake hao, ushafahamu? Lakini hili ni suala la maumbile ndani ya nafsi zetu, lazima mwanadamu tu kidogo anaweza akachukizwa. Lakini siku ya Kiyama Mungu anasema kitu hicho, wanazaana ma fi qulubihim min ghillin ikhwana, tutaondosha hiyo mifundo ndani ya moyo. Hakuna kuchukiana huko, hakuna kukasirikiana huko, hakuna kugombana huko, mambo yatakuwa mazuri mazuri mazuri, raha tupu. Tumefahamiana? Na hizo raha za huko zinatafutwa kuanzia leo Lailatul Qadr. Tunakwenda Kwa hivyo alitoka Bwana Mtume atueleze, lakini kuna watu wawili wakawa kidogo wana mzozo, minal muslimina, tena Waislamu. Fakala, akasema Bwana Mtume, kharajtu, nilikuwa nimetoka, liukhbirakum bilailatil qadri, ili niwaeleze Lailatul Qadri lini. Fatalaha fulanin wa fulanin, wakatofautiana fulani na fulani. Basi baada ya ugomvi ule mie kwenda kusuluhisha, farufiat, ile Lailatul Qadri ikaondoshwa, nikawa lini vile sijui tena. Farufiat, ikaondoshwa. Wa asa ayakuna khairan lakum, lakini mimi natarajia kuondoshwa kwa Lailatul Qadri ni kheri kwenu ummati Muhammad. Mtume anasema kule kuondoshwa kujulikana siku ni kheri kwenu ummati Muhammad, kutokuijua Lailatul Qadri iko lini. Hayo maneno ya mtukufu sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini imekuwa kheri? Kwa sababu sasa kuanzia mwezi 20, wengine kuanzia mwezi 15, wengine kuanzia mwezi mosi Ramadhani, wanaitafuta Lailatul Qadri mpaka mwisho wa mwezi. Maana yake hiyo ndio kheri yenyewe, kwamba tunapata muda wa kufanya ibada siku nyingi zaidi, tofauti na kwamba ingelikuwa imejulikana siku fulani tungelikoroma. Ushafahamu Tunaingoja hiyo siku. Lakini alhamdulillah, Mtume anatuambia ni kheri kubwa, kheri zaidi kuwa hii siku imefichwa kwenu mkakosa kuijua kwa aini yake. Tunakwenda pamoja Sasa faltamisuha, itafuteni siku hii, fi tasiati wasabiati walkhamisa, mwezi 29, ile usiku wa kuamkia mwezi 29, mwezi 27, mwezi 25. Wa maana fatalaha aita shajara, waligombana. Wa fi baadhi riwaya faltamisuha fil ashri alwahid, fil ashri alawakhir, katika kumi la mwisho. Tafuteni humo tu mtaipata Lailatul Qadri. Fadalla alhadithu, ikafahamisha hadithi ya Bwana Mtume, ikafahamisha hadithi hii ya Bwana Mtume ala anna almukhasamata, kwamba ile ikhtilafu iliyopatikana baina ya wale vijana wawili wale, kanati sababan linnisyan, ilikuwa ndiyo sababu ya kuisahau hii siku. Maana yake Mwenyezi Mungu alitaka siku hii Bwana Mtume asiifikishe kwa watu Lau angelitaka kuifikisha basi asingelimsahaulisha. Tunasoma katika Qur'ani maneno matukufu, anaambiwa Bwana Mtume, La tuharrik bihi lisanaka litaajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alaina bayanahu. Anaambiwa Bwana Mtume, usifanye fujo, husahau kile tunachokitaka sisi ukifahamu na kukifikisha kwa watu. Kile ambacho Allah hakutaka hicho Mwenyezi Mungu atakiondosha. Kwa hivyo hapa Allah hakutaka hii siku tuifahamu moja kwa moja, ndio maana Allah akamuondoshea, na ameiondosha kwa hikma maalum ili sisi tupate shughuli ya kuitafuta siku hii. Tumefahamiana hapo? Alhamdulillah. Wa fi sahihi Muslim, katika sahihi Muslim anasema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, anasema uritu lailatal qadri, nilionyeshwa mimi usiku wa cheo. Uritu, nilionyeshwa lailatal qadri. Thumma aiqadhani ba'dhu ahli, kisha wakati niko katika hiyo ndoto wakaja wakaniamsha baadhi ya familia yangu. Ile ndoto haijamaliza, nikaja nikaamshwa. Na mimi hapa niliiona Lailatul Qadri nikiwa katika usingizi nimelala, sawa. Kwa hivyo wakaja kuniamsha, fanasituha, nikaisahau. Kwa hivyo yako maelezo, wanawazuoni wanasema sababu zote mbili hizi zinakusanywa. Wanasema vipi kwa sababu zote mbili? Alipolala alikuwa Lailatul Qadri kashaoneshwa, kabla haijamaliza ndoto akaamshwa, bado anaijua, anataka aende akawaeleze maswahaba. Kufika njiani amewakuta watu wanagombana, kulishughulikia hilo, Lailatul Qadri imeondoka. Kwa hivyo hizi hadithi zote mbili tunazichanganya kwa pamoja, lakini madhumuni makuu haikutakiwa Lailatul Qadri tuifahamu kwa siku muayyan, bali tumeambiwa katika hizi siku za witri. Sawa wana darsa, eh? Qala al-Hafidhu Ibnu Hajari rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, wa hadha sababun akhar. Anasema sababu ya kuamshwa ni sababu nyingine. Fa imma an yuhmala ala taaddudi bi an takuna ru'ya fi hadithi Abi Huraira manaman fayakunu sababu annisyani al-aiqadh. Anasema an yuhmala, imma pachukuliwe ala taaddudi, kwa hivi ilivyokuja kwa kuangatika kwa idadi, bi an takuna ru'ya, kuwa ile ndoto fi hadithi Abi Huraira manaman, ilikuwa ya kulala ile, fayakunu sababu nisyani, ikawa sababu ya kule kusahau al-iqadha, kule kuamshwa. Wa an takuna ru'ya fi hadithi ghairihi, na kuwa ile ndoto katika hadithi ya rawi mwingine fil yaqdhati, akiwa yuko macho. Kwa hivyo ile ilikuwa yuko macho, akaifahamu ile ndoto, hakulala usingizi. Fayakunu sababu nisyani, kwa hivyo inakuwa sababu ya kusahau madhukira, kile kilichotajwa minal mukhasama, ambacho ni ile ikhtilafu na ugomvi. Au yuhmalu ala ittihadi alqissa, au pachukuliwe kwamba visa vyote viwili ndio kisa kimoja. Wayakunu nisyanu, na iwe kule kusahau wakaa marataini, kumetokea mara mbili, an sababaini, kutokana na sababu mbili. Wayahtamilu an yakuna almaana, kadhalika inachukulika kuwa maana ya maneno annahu aiqadhani ba'dhu ahli, wameniamsha baadhi ya watu wangu. Fasimi'tu talahia arrajulaini, nikasikia ugomvi wa watu wawili. Fakumtu liahjiza bainahuma, nikasimama kwenda kuwagomboa wawili wale. Fanasituha, nikasahau Lailatul Qadri lilishtighali bihima, kwa sababu ya kushughulishwa na wale vijana wawili ambao walikuwa wanagombana. Thaminan, nane, tukiendelea ukingoni mwa fadhila za Lailatul Qadr, alhikmatu min ikhfai Lailatul Qadr. Kwa nini ifichwe Lailatul Qadr? Faida yake nini kufichwa Lailatul Qadr? Kuna hikima gani katika kufanywa Lailatul Qadr haijulikani moja kwa moja kwa siku yake, kama ilivyokuwa haijulikani saatul ijaba katika siku ya Ijumaa? Maana yake nini? Hikma yake nini? Kuna siku au kuna saa katika siku ya Ijumaa la yuwafiquha muslimun yasalu llaha hajatahu illa uutiyahu, isipokuwa atapewa hiyo haja yake. Lakini huo muda nao umewekwa katika mabano. Ziko arai za wanawazuoni nyingi zinafika mpaka 40 kuhusiana na huo muda wa wakati wa wakatul ijaba. Ili mradi Mungu anatutaka sisi katika ibada tujipinde kikweli kweli, tupanie kikweli kweli. Tunataka utukufu wa milele, tunataka thamani na heshima ya milele, tunataka radhi za Mola za milele. Sio jambo dogo hilo. Wenzetu wanalala kambi kutaka kufanikiwa mtihani, eh? Si ndio jamani? Na hata ukipasi upasi vizuri wewe, division 1 ya ngapi ndio vizuri? Umefahamu bwana? Sasa ukipasi hiyo hata ukapasi vizuri kiasi gani, lakini elimu yako hii ina mwisho wa matumizi yake. Hatusemi kwamba haina faida, isipokuwa matumizi yake kwa ilmu hiyo yana mwisho wake, kama hukuitumia ukaileta katika njia ya ilmu ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhana. Kama utasoma ilmu hiyo ukaja ukaitumia katika ilmu ya Mwenyezi Mungu utanufaika nayo, lakini ukiisoma ilmu hiyo ukaitumia kama ilivyo ilmu hiyo, ndio ile aliyosema Mwenyezi Mungu, fa'arid amman tawalla an dhikrina walam yurid illa alhayata dunya. Kwa nini hataki kitu kingine isipokuwa dunia? Dhalika mablaghuhum min alilmi, ni kwa sababu ilmu yao imefika hapo, wamesoma apate kuwa karani. Kwa hivyo vyovyote vile atafanya ili afike katika ukarani. Kasoma awe katibu, atafanya vyovyote hata kumdhuru mtu mwingine ili yeye awe katibu, kwa sababu ilmu yake imemwambia wewe lazima ufike katika ukatibu. Ni wachache sana wanaosoma elimu za sekula alafu wakakubali kwamba wao wanaendeshwa na Allah na kazi wamepata si kwa sababu ya elimu zao, bali Mwenyezi Mungu ndiyo aliyowapa nafasi hizo na kazi hizo. Karuni alisema innama utituhu ala ilmin, mali kila kitu nimepewa kwa sababu mie mwenyewe msomi. Msomi anastahiki awe hivi. Kwa wao msomi hawi maskini, eh? Kwa wao maskini ni wa mtu aliyekuwa hakusoma. Na ukiangalia kwa sasa hivi tunafanyiana maksudi, lazima tuwe maskini, umefahamu? Fanyiana maksudi kabisa, lazima tuwe maskini tusiosoma. Unapata kazi wapi? Na we darasa la saba, hata kupeleka maombi wewe ya kuomba ajira, we mwenyewe utaona aibu. Upeleke cheti chako cha darasa la saba kweli? Tukamilishe thamina, eh? Kwa nini imefichwa Lailatul Qadr? Ay alhikmatu fi ikhfai Lailatul Qadr, eh? Qala alhafidh Ibn Hajari, qala alulamau, wanawazuoni wamesema alhikmatu fi ikhfai Lailatul Qadri, hikma liyahsula alijtihadu, ipatikane ijtihadi filtimasiha, katika kuitafuta hiyo Lailatul Qadr. Watu wafanye juhudi wasilale, wafanye juhudi wasilale.
kuitafuta Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ni neema, Lailatul Qadri ni kheri, Lailatul Qadri ni baraka. Kwa hivyo watu wasilale, waitafute Lailatul Qadri, eh? Bikhilafi ma lau uyinat laha laila, lau ingeliainishwa ile usiku wake watu wasingelihangaika. Sawa, laktaswara alaiha, wangefupilizika kuingoja siku maalum. Qala Alhafidhu, anaendelea kusema Alhafidh katika hikma, anasema alamatuha, hii itakuwa kipengele cha mwisho. Alamatuha, alama kwamba Lailatul Qadri tulikuwa nayo au Lailatul Qadri leo tunayo. Alama ziko alama nyingi za Lailatul Qadr. Alamatuha, kipengele cha mwisho ambacho ndiyo hicho kipengele cha 8 ni alama za Lailatul Qadri. Waradati ahadithu, zimekuja pia hadithi tubayinu, zinaweka wazi alalamati allati, alama ambazo takunu lilailatil qadri, zinakuwa alama hizo ni kwa ajili ya usiku huo wa cheo. Sawa. Adhkuru minha, ntataja katika alama hizo ma warada sahihan, zile zilizokuja katika hadithi sahihi. Maana yake ziko nyingine zimekuja katika hadithi dhaifu, yeye atatutajia zilizokuja katika hadithi sahihi. Na mimi nataka niwaambie hadithi sahihi kwa mtazamo wa wale waliopokea hadithi, na hadithi dhaifu kadhalika kwa mtazamo wa wale waliopokea hadithi. Lakini ukirudi katika taaluma tulivyosomeshwa katika mustalahi, hiyo hadithi dhaifu inaweza ndiyo ikawa ina uthibitifu zaidi kuliko hata hiyo hadithi sahihi inayoonekana kuwa ni hadithi sahihi. Sijui nimefahamika eh? Ehe. Kwa hivyo katika mlango wa fadhail, katika mlango wa fadhail, hata hadithi dhaifu ikija itumie, ifanyie kazi. Hadithi dhaifu wanawazuoni wanatuambia inafanyiwa kazi. Ni hadithi moja tu ambayo hadithi hii haifanyiwi kazi wala haistahiki kuizungumza kama hadithi. Inaitwa hadithu maudhuu, hadithi ya uongo. Hadithi ya uongo hii haifanyiwi kazi na wala isiitwe hadithi kwa maana kasema Bwana Mtume, na kuisomesha kwake ili kuibainisha tu kwamba hii ni hadithi maudhuu, lakini hadithi nyingine zinafanyiwa kazi, bali ziko hadithi zinafanya kazi katika milango ya fatwa. Milango ya fatwa lazima upate hadithi sahihi au sahihun lighairihi, au upate hasan au hasanun lighairihi, iwe katika sura kama hiyo. Sawa eh? Tayib. Kwa hivyo anasema dalili ya kwanza, annaha lailatun la haratan wala barida, usiku wake unakuwa hauna joto wala unakuwa hauna baridi, unakuwa ni usiku mwanana sana, unakuwa usiku mtulivu sana, unatofautiana na misiku mingine. Na kama una kawaida ya kutoka usiku nje, kutoka nje wakati wa usiku, unaweza ukatofautisha usiku wa jana na usiku wa leo katika yale mazingira yanavyokuwa shwari, yanavyokuwa tulivu, hata wanyama wanakuwa hawapigi makelele katika usiku huo, unakuwa usiku tulivu sana. Lakini kama ndani mwako unakuwa utoki misiku yote, huwezi kulijua hili eh? Kwa sababu uko ndani unapepewa na mafeni. Lakini kuna watu wana kawaida, ikifika saa 8 akitia udhu hendi kuswali kwanza, Ukaa nje akaomba dua baina yake na mbingu, anatoka nje ya nyumba yake anaomba mahala palipokuwa wazi baina yeye na mbingu. Umefahamu? Anaomba dua zake. Sasa watu wenye kawaida hii, watu hawa ndio hata siku ya kiyama watakijua wao kiyama mwanzo, Kwa sababu kutakuja misiku mitatu, wanasema wanawazuoni, mfululizo, hamna jua kuchimbuka siku hiyo, usiku unaendelea tu. Sasa wale wenye kuswali swala za usiku wataamka mara ya kwanza, wakiamka wataona tumeamka mapema, watarudi kulala tena, atalala mpaka atachoka. Akiamka asema nimeamka mapema bado. Atalala tena, akiamka anaona bado, atajua Allahu akbar, mambo yankwisha. Umefahamu eh? Watajua wao kwanza, sio wale wenye kukoroma. Tunafahamiana? Kwa hivyo hiyo ni alama ya kwanza, eh? Usiku wake unakuwa hauna joto, usiku wake unakuwa hauna baridi. Haya ni maelezo yaliyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, tunaendelea. La harata la haratan wala barida. Fa an Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhu qala, anasema amesema Bwana Mtume, inni kuntu uritu lailatal qadri thumma nasituha. Hadithi ishapita. Wa hiya fil ashri al awakhiri min lailatiha wa hiya lailatun talqatun baljatun, hiyo talqatun baljatun la harata wala barida. Hiyo talqatun sio usiku wa joto, wala baljatun, wala usio usiku wa baridi, ni usiku wa hali ya hewa iliyotulia na mazingira yake. Alama ya pili, anna shamsa, asubuhi yake jua, takhruju, linatoka, fi subaihatiha, katika asubuhi yake, hamraa, kama jekundu jekundu hivi, la shiaa laha, linakuwa haina ile mionzi mionzi ya kung'arang'ara ile, linatoka jua katika hali kama jekundu jekundu ya upole. Hata ile asubuhi yake kunakuwa kuzuri, kunakuwa kipwepo kidogodogo mwanana. Basi siku hii unaweza ukajua jana kama ulikoroma, ndio sema nishapitwa. Ushafahamu eh? Tayib. An Zurri qala, Zurri ni jina la mtu. Kulna, tulisema, ya Abal Mundhir, ewe baba yake Mundhir. Wa huwa Ubay ibn Ka'b, Abul Mundhir ni bwana Ubay sahaba. Bi ayi shay'in yu'rafu dhalika, kwa njia gani au kwa kitu gani hujulikana dhalika, ay Lailatul Qadri? Qala, akajibu alalamatun bilalamatin, kwa alama nyingi, au bilayatin, au alisema kwa dalili nyingi, allati akhbarana Rasulullah, ambazo Bwana Mtume sallama ametuambia. Miongoni mwazo anna shamsa tatluu fi dhalika alyawm la shi'aha laha, jua linachomoza katika siku hiyo ikiwa hakuna nini, hakuna ile mionzi, na jua linakuwa jekundu, linakuwa zuri sana, linapendeza. Hapo ndio tutakuwa tumekamilisha masala yanayohusiana na Lailatul Qadri katika vipengele hivyo tisa, tukianza katika fadhila zake mpaka kukamilisha katika dalili za kwamba usiku huu ni wa Lailatul Qadri au usiku wa jana ulikuwa Lailatul Qadri. Tulikusudia kwa maalum kuja kusomesha kipengele hiki ili watu wapate kushajiika katika kuitafuta Lailatul Qadri. Na mimi nina imani kwa uwezo wa Allah, kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Huwatakia kheri. Maneno haya yatawasaidia na kuwashajiisha katika kuzidi kufanya twaa, hasa katika haya masiku 10 ya huu mwezi wa Ramadhani, masiku ambayo miongoni mwa sifa zake kuna itiqum minan nar, na miongoni mwa sifa zake kuna Lailatul Qadri ndani yake. Kwa hivyo insha Allah, kwa leo tutasimama hapa, Mwenyezi Mungu akijaalia. Kesho tutahitimisha darasa letu, lakini tutasoma masala yanayohusiana na zakatul fitri. Kesho insha Allah tutahitimisha darasa letu, lakini kabla ya kuhitimisha tutasoma suala zima la zakatul fitri. Zakatul fitri ni fardhi, ni wajib, ni lazima, kama tutakavyokuja kufahamishana kesho insha Allah, kama alivyotuelekeza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kesho pia ni mbali, kama tulivyoambiwa dunia ni siku tatu, jana na leo na kesho. Lakini wewe uhisabu kwamba jana imepita, kama ulizembea ndio ishapita, lakini siku yako ni leo. Kesho huna uhakika kama utafika. Tuzungumze tu neno moja la Bwana Mtume kwamba swaumu Ramadhan muallakun baina samai wal ardi la yurfa'u illa bizakati lfitri. Kwa hivyo kama unataka kutegea usitegee, funga yako unaiweka katika hali hatarishi ya kutokupokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mungu akituwafikisha, tutakuja kuendeleza kesho katika suala zima la zakatul fitri. Tunamuomba Allah mtukufu subhana, Bwana asiyo na mshirika, Bwana asiyo na mfanano, Bwana mwenye uwezo, Bwana mwenye fadhila, atujaalie sisi kuwa miongoni mwa waja wake wema, atujaalie sisi miongoni mwa wataowafikishwa hasa kwa mwaka huu kuipata Lailatul Qadri, atujaalie miongoni mwa watu ambao funga zao zitakuwa zimekubaliwa, na awakubalie funga Waislamu wote waliofunga kwa ikhlas, kwa ajili ya kutaka radhi zake. Awaondoshee madhambi wale wote waliofunga kwa ajili ya kutaka radhi zake, awaatikie huru katika moto wa Jahannam Waislamu wote waliofunga kwa ajili ya kutaka radhi zake, na wale ambao hakufunga kwa sababu ya dharura wametoa kafara, basi Mwenyezi Mungu awakubalie kafara zao zikiwa ni mbadala wa funga zao, na wao Mwenyezi Mungu awaandikie thawabu na malipo sawa ya wale waliofunga kwa fadhila na kwa rehma zake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, Sheikh Musa, kama tulivyosema, kila mtu Mwenyezi Mungu kampa ufahamu wake. Mimi siwezi nikasema kwamba mimi ndio nitakwambia ukweli, isipokuwa na mimi nitakwambia nilivyofahamu. Basi suala mtu haswali, kwanza huo ni msiba mkubwa kwa Muislamu kutokuswali.
Kutokuswali ni msiba mkubwa mno kwa mtu ambaye anaamini na kuitakidi kuwa yeye ni Muislamu. Hadithi ziko nyingi, aya ziko nyingi zinazoeleza wajibu wa kutekeleza fardhi hiyo, fardhi hizo za swala tano au fardhi hiyo ya swala. Sasa mtu anapofanya uvivu akakosa kuswali, ajue anamkosea sana Mwenyezi Mungu. Kama ilivyokuwa Mwenyezi Mungu akamuamrisha jambo jingine lolote mwanadamu akakosa kutekeleza, anamkosea sana Mwenyezi Mungu. Kadhalika jambo lolote ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikataza alafu mtu akalifanya, anamkosea sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wanawazuoni wetu wametofautiana, wengine wamechukua maamuzi ya moja kwa moja ya kusema kwamba mtu asiyeswali sio Muislamu, wakizichukua hadithi ambazo huwa hadithi inayosomeka alfarqu bainana wa bainahum tarku swala, kuacha kuswali ndio tofauti baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hadithi zimekuja nyingi tofauti tofauti, lakini wanawazuoni kauli yenye nguvu ni kwamba mtu ambaye haswali kwa sababu ya uvivu, anaamini kuwa kuswali ni wajibu kwake, huyu mtu tungelikuwa katika mamlaka ya Kiislamu tunamwita na kumtaka atubie na kumlazimisha atekeleze fardhi. Asipotekeleza fardhi, mahakama ya Kiislamu inachukua maamuzi ya kumpiga mawe mtu huyu au kumuondoshea uhai wake, lakini atakwenda kuzikwa katika makaburi ya Waislamu. Anauliwa ikiwa ni hadi. Umefahamu? Anauliwa ikiwa ni hadi. Kwa hivyo ikiwa huyu ni Muislamu, hata ikifika kuuliwa anauliwa kwa sababu ya hadi, maana yake bado ni Muislamu. Na kama ni Muislamu, akifunga anafanya jambo la wajibu, akitoa sadaka anafanya jambo la sunna, bado hajaukataa Uislamu huyu. Kwa maana hiyo ibada zake nyingine zinakubaliwa, lakini ibada yenyewe hasa katika Uislamu ambayo imeitwa amudi au imad ni swala. Lakini kama hakuswali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada zake atamchukulia nyingine. Ndio maana akasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kwa hivyo hatutoi nafasi ya kwamba mtu eti asiswali, bali tunashajiishana na kuambizana katika makosa makubwa kabisa, akbarul kabair, Muislamu kutokutekeleza ibada ya swala. Nadhani nitakuwa nimefikia hapo katika jawabu langu. Itakuwa hakuna mema na mabaya ikiwa hivyo. Itakuwa mtu kama hakuswali hana jema, na hivyo haikuja hivyo kwa sababu tumezungumza aya faman ya'mal mithqala dharratin wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Hilo ndiyo jawabu langu kwa ufupi, ndugu yangu, sawa? Lakini tusiswali kwa kipindi cha Ramadhani, itakuwa sala zetu tunazishabihisha na kuzipeleka kama katika ushirki, kuona kwamba mwezi huu ndio Mungu anastahiki atiiwe, kama kwamba tunaitii Ramadhani. Tusije tukafanya hivyo Waislamu. Sisi tumefaradhishiwa swala tano katika masaa 24, na Muislamu yoyote asiitii nafsi yake akakosa kutekeleza Ibada ya swala. Wallahu a'lam. Shahadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw.